Yo my people, msite kusubscribe na kubonyeza notification button hapo. Pia msite kulike na kumwaga macomment kama yote hapo, pamoja sana. Yeah.
Yo, sayari yetu, dunia yetu ni nzuri sana. Ipo siku sayari yetu itakufa, itafikia mwisho na uhai kama uhai utakuwa umeisha. Kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho of course. Dunia yetu iliundwa ndani ya siku 7 na itaharibiwa ndani ya siku 7. Hizi ni njia ambazo dunia inaweza ikaharibiwa kiasi kwamba ikapotea kabisa na ukawa mwisho uhai duniani. Njia ya kwanza, kimondo. Kimondo haya ni mawe makubwa sana ambayo yana exist, yapo ulimwenguni na sana sana yanapatikana ndo kwenye mkanda ambao upo katikati ya Mars na Jupiter, sayari ya 4, sayari ya 5, Mars na Jupiter. Ikitokea kimondo kikija kwenye sayari yetu ya dunia, ikitokea kimondo kina spidi kubwa sana, almost speed zaidi ya maili 100 kwa sekunde, yani ni spidi zaidi ya risasi. Ikitokea kimondo kigonga sayari yetu, yani pop, kikigonga, ile impact itaharibu sayari yetu mara moja, yani itaibanjua, itaimegua megua, itaivunja vunja, yani itakuwa ndo mwisho wa sayari yetu. Lakini inabidi kiwe kimondo kikubwa, at least kiwe na radius ya kilomita 100. Unajua, na hichi kimondo ni kimoja tu ambacho kina ukubwa huu, kinaitwa Ceres, kipo kwenye ukanda wa Mars na Jupiter. Kwa hiyo zamani vimondo vishakuja zamani zamani, ila vilikuwa vimondo vidogo vidogo, lakini na vilifanikiwa kuondoa, kuharibu madinosaurs wote. Madinosaurs wote walikuwa extinct, walikufa miaka milioni 65 iliyopita huko zamani, miaka milioni 65 iliyopita. Kwa hiyo kimondo sio poa. Kimondo kija kikubwa kina destroy dunia yetu. Bomu la nuclear, nuclear bomb. Bomu la nuclear ni bomu tata, ni bomu kubwa sana ambalo mwanadamu amewahi kutengeneza, bomu la nuclear. Bomu la nuclear ni bomu ambalo linatumia nuclear reaction ndani ya atom. Kwenye atom kuna nuclear. Kwenye nuclear kuna viproton, electron, neutron. Sasa ukiunleash ile nguvu ambayo ipo ndani ya nuclear ndio unatoa kitu cha nuclear bomb. Ni nchi 9 tu ambazo zinamiliki silaha za nuclear. Na alishai kuangusha. Bomu la nuclear sio poa, lina destroy mji mzima, mji mzima unalipuliwa fast fast. Na ilisha kutokea Marekani iliangusha mabomu mawili kwenye miji ya Hiroshima na Nagasaki huko Japan kwenye vita pia ya dunia, na ili destroy mji mzima. Kwa sasa hivi ni nchi mbili ambazo zinamiliki silaha kubwa za maangamizi, Marekani na Russia. Kwa hiyo usiombe silaha kulipua dunia, zitahitajika silaha 100 tu za nuclear. Antimatter bomb. Antimatter bomb ni bomb kati ya matter na antimatter. Yaani ukiunganisha matter na antimatter unapata kitu kinaitwa antimatter bomb. Hii ya blue hii ni matter, hii nyekundu hii ni antimatter. Unaona? Antimatter ni matter ile ile, ina mass ile ile, lakini tunakuwa na charge tofauti. Mfano antimatter ya electron ni electron ile ile, ina mass ile ile, sema tu inakuwa ina charge tofauti na inaitwa positron. Unacheki? Na ikitokea matter na antimatter zikigongana mzee, ikitokea zikigongana yani pap kabang. Yaani mlipuko ni mkubwa sana ambao hujatokea zaidi ya bomu la nuclear. Bomu la nuclear ina release just asilimia 10 ya energy ambayo iko nayo, lakini antimatter bomb ina release asilimia 100 ya energy ambayo iko nayo. Kwa hiyo unaweza unapata picha ni bomu kubwa kiasi gani. Na ikitokea likilipuliwa, ili bomu lina lipua sayari yote. Pap, sayari inakuwa imeisha. Na ili bomu bado haijatengenezwa. Hii ni just in theory, ni just in theory, bado haijatengenezwa. Kwa hiyo ili bomu ni kubwa sana ambalo kama litatengenezwa lita destroy sayari yetu yote. Na yep, na ili uelewe antimatter, mfano proton, umeona antimatter ya proton inaitwa antiproton. Ni proton ile ile, sema tunakuwa na charge tofauti. Yaani ina mass ile ile, charge tofauti. Black hole. Black hole, shimo jeusi. Kiswahili bwana. Actually black hole ni point kwenye ulimwengu ambapo nguvu ya mvutano ni kubwa sana, yaani gravitational force ni kubwa sana. Black hole inatokana na nyota kisha kufa. Nyota kisha kufa inajigandamiza, inajigandamiza, inatengeneza ka point kadogo ambacho ndio kinaitwa black hole, ambapo ina nguvu ya mvutano mkubwa sana kiasi kwamba hata mwanga hauwezi ku escape. Kuelewa zaidi, hebu chukulia sayari yetu dunia hii. Sayari yetu dunia hii uigandamize, uigandamize, uigandamize iwe kadogo kiasi kwamba iwe mpira wa gofu. Yaani sayari dunia uigandamize iwe size ya kampira ka gofu. Dunia ile ile na mass ile ile ya dunia, lakini size iwe ndogo mpira wa gofu. Ndio sawa na black hole, yaani nyota kubwa zaidi hata ya jua, ila kisha kufa inagandamiza, inagandamiza, inakuwa kadogo, inatengeneza ka point inaitwa black hole.
Na inakuwa ina nguvu kubwa sana ya kuvuta kiasi kwamba ikikutana na sayari inaivuta vuta na mongonyo mongonyo kabisa. Nguvu yake ya mvutano ni kubwa sana kiasi kwamba hata mwanga, yani mwanga na spidi yake yote haiwezi ka escape, inavutwa. Unacheki? Kitokea black hole ikikutana na sayari yetu, mambo yatakuwa kama hivi. Sayari yetu itavutwa, itavutwa, itavutwa. Huu utakuwa ndio mwisho wa sayari. Na hii njia inaitwa spaghettification. Umeona? Sayari inavutwa, inavutwa, inamong'onyo, inakuwa stretched, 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 inavutwa, inavutwa mpaka inakuwa nothing. Inakuwa nothing, hamna kitu. Huu ndio mwisho wa dunia guys. Ombeni usitokee. Hala, hata kama itokea sitakuwa tupo, tuko tushakufa.